Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
Hi cousins, ni aje makuzo? We are here again for another installment of Mock the Week. Na kama kawaida, we listen but we don't judge. And for that reason, let's listen to what former Gender Cabinet Secretary Aisha Jumwa has to say.
Let me tell you, we love sex.
Ala!
We enjoy sex.
Oh, pole pole pole. Tumesema we listen but we don't judge. All right, continue.
I enjoy sex. And that will never, never pull me down.
Ah, now I see what you meant with the famous catchphrase kunengua kiuno.
Kiuno kina kazi yake bwana, na mimi nikicheza hichi mwaka mzima.
Ama kweli wahenga hawakukosea waliposema kwamba mchovi asali hachovi mara moja tu.
One, I love sex. Two, I enjoy sex. I have had sex.
Tukiachana na hayo, we should remember that politics never takes a backseat, and this week the principal assistant to the president, Professor Kithure Kindiki, fired a warning shot to his haters.
Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Sasa bwana naibu rais, watu wengine hapa wanasema urudie hiyo kitu umesema tu hivyo tu, lakini this time weka base.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Now, according to the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, if pettiness was a person, then it will have the face of his arch nemesis and former student, Nandi Senator Samson Cherargei. Aya, these two decided to treat us to some drama in the Senate.
The president must do a reshuffle, take the cabinet minister of interior back to sports, because he like lettering mchezo in the business that we are discussing about this country, Mr. Speaker. And we will not sit and allow this to happen, Mr. Speaker.
Okay, bwana waziri, unajitetea ukiwa upande gani wa mashtaka?
Mr. Speaker, Senator Cherargei was my student. I taught him not one subject, not two subjects, more than two subjects. Mr. Speaker, his performance was below average. Mr. Speaker, he has no legitimacy at all, Mr. Speaker, to question my competence or performance.
Honorable, Honorable CS.
Mr. Speaker.
Moving on, the second Deputy President of Kenya shared a shocking revelation that he and the 10th Vice President of Kenya are cousins. Speaking hypothetically, we all know that you need DNA, or rather shared genetics, for you to be identified as blood relatives.
Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia.
And just like that, the term Makuzo has been trending the entire week, and it is safe to say it reached as far as State House.
It is my responsibility as the leader of this nation kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui, wote niwaunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja, taifa lake.
Anyway, my dear cousins or Makuzo, that is a good place to leave it at. For Mock the Week, it is I, Odhile Mangwelo.